Haye.
Assalamu alaikum. Mimi ni chief wa Bura. Hapa Bura usalama iko sawa. Kidogo hapa kuna mheshimiwa alikuja kutembelea area yetu hapa, akiangalia mjengo hivi vile inaendelea, lakini alikuwa ameingia jioni jioni sababu vile tulipata habari hii building is under construction then lakini hata kama iko under construction wala even hata wanakaa hapa tulijua ambayo wamekuja kukaa hawana security, already hawana security hapa, so walileta report za juzi ya kwamba hawana security katika area, but tunataka watu wakuwe yani tunachunga town yetu na Bura wenyewe tuko na amani, no problem, hakuna fujo, no problem.
Uletea ripoti. Walikuletea ripoti wote kwa amani.
Hawa watu ni wale watu ambaye wanataka kusema hakuna shida katika hapa, si ndio?
Hakuna shida, hakuna shida.
No problem. Hapa kwa vile hapa kidogo maneno imejitokeza, iko tension. Mimi kama chief na tukuwa na security team ya wamefika hapa, hatutaki mtu akaribie area hii. Tumefunga na tumefanya pahali haitakanywaga until further notice, tupate amri kutoka serikali.
Thank you, Chief. Thank you. Thank you.
We close here until we get orders from the government. People should not come to this area. This area is free from movement. People should go back to their home. They stay until these houses are open in future.
Thank you. And nasikia governor ametuma watu hapa na kaleta vitu. Mimi ni area MP hapa Fafi constituency. Tuko Bura sub county. Niliposikia habari jana nilikuwa hapa, mimi sina shida na mtu yote. Contractor hapa hajalipwa bado na wanajaribu kufungua na nguvu. Sasa tuko na serikali hapa, tumekutana leo, tumeongea na tumekubaliana hii mali hakuna mtu atakuja kufungua. Na ile kitu tumesema pia na serikali ama OCPD wa area, maana yake hajaambiwa yeye mwenyewe, hajaambiwa kuna watu wanakuja hapa. OCPD hajui, OCS hajui, DCC hajui, machief zetu hapa wote wawili wako hapa Bura hawajui. Na niliposikia nikakuja na nikafuatilia, na kuna vitu mingi vimeletwa hapa ndani. Na tumeongea na wananchi wasichukue vitu kwa sasa, lakini tulikubaliana na OCPD watu wakuja kuchukua vitu yao kesho, na kuna askari tumeweka hapa tayari leo wanachunga hizo vitu, na tunataka amani. Sisi, mimi si mtu wa vita, lakini huwezi kuja kunikosea kwangu nyumbani. Lazima mtu aone heshima. Yes, yeye kama ni governor, mimi naye ni mheshimiwa pia kutoka Fafi constituency. Na mimi sina shida na yeye, anaweza kuja kutembea Bura, lakini mambo ya State Lodge lazima amalizane na sisi kwanza. Mwenye kujenga alipwe, ndio akuja afungue official. Hapa hapana choo, mtu anaweza ingia mama anatuma mfanyakazi yake anakuja kufungua State Lodge bila sisi kujua. Kwa hivyo sisi hatutaki vita, lakini akitaka pia tuko tayari, tutapambana na yeye.
Yes.
Hatuogopi. Tuko Kenya, kama yeye amechaguliwa na mimi nimechaguliwa vile amechaguliwa. Lazima tukuwe na heshima na tuheshimu wazee. Wazee wa mji hawajui, chief hajui, mimi area MP sijui, contractor ambaye amejenga hii mahali hajalipwa, security officers hawajui, watu wanatoa polisi kutoka mahali nyingine, kutoka Garissa town.
Serikali hajui. Serikali hawajui.
Hapa kuna polisi ya kutosha. Na kazi yenyewe hajamalizwa, naye hajamaliza kulipa. Na si hii mahali peke yake, kuna mahali mingi Garissa County ambaye imemalizwa na hajalipa. Kwa hivyo lazima alipe ndio akuje afungue.
Very good.
Yes, hapa hapana choo, hapa kuna wenyeji na kuna kabila ambaye inaishi hapa.
Iko watu walipigana hapa.
Lazima hakuna watu walipigana hapa, mambo iko sawa.
Wakati ile. Ardhi.
Zamani kuna yes, tukijenga kuna watu walipigana, kuna vijana hapa alisema atawaandika kazi karibu miaka 4, tumepatia majina mara mingi.
Raka ina lazima mpaka leo. Mpaka leo.
Sasa yeye anakuja kuongea na wafanyakazi ambao wachunga ya mali, atasema atapatia kazi. Hapa hatutaki fitina sisi. Kama yeye ni mwanaume pia sisi ni wanaume kama yeye. Kama yeye ni udwa, mimi ni udwa kama yeye tu. Kwa hivyo tuheshimiane. Kama anataka kufanya kazi afanye kazi polepole. Kama anataka kuja kutembea Bura hakuna shida, anaweza kuja kutembea Bura nadhif, anaweza kuja hapo kutembea Bura. And juzi kuna gavana yetu pia ambaye amekuja Deko.
Alileta fitina.
Juzi pia alileta fitina. Hapa hatutaki vita sisi, tunataka amani. Kuja uza sera zako na kuja waambia wananchi ile kitu ilifanya.
Very good.
Pole pole tukae kwa amani. Kwa haya machache leo tumekubaliana na wakubwa hapa, hiyo mahali hawezi guzwa na wakuja wachukue vitu yao kesho asubuhi. Kama wanataka amani.
Thank you, sir.
Asanteni sana.